Penda tuweze kufungua Biblia zetu katika Injili ya Yohana, mlango huo ni wa 8, na tungeusoma mlango huo wote, lakini sababu ya wakati tutaweza kusoma tu kuanzia mstari wa 21, lakini tutakuwa tukiangalia yale yote ambayo Yesu Kristo alikuwa akizungumza kuanzia huo mlango wa 7 mpaka mwisho wa mlango huo wa 8. Yohana mlango wa 8, tutaanzia mstari wa 21 mpaka 47. Tuombe. Baba Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako tukikiri kwamba hatujui, uweze kutufundisha. Hatuna ufahamu, uweze kutufunulia neno lako. Bila Roho wako Mtakatifu, maneno haya yatakuwa tu kama maneno ya mwanadamu mwingine yoyote yule, yatakuwa tu kama maneno katika kitabu kingine chochote kile. Lakini Roho wako Mtakatifu akiwa nasi, akifanya kazi kupitia kwa neno hili, litakuwa neno la kweli, neno lenye uzima na neno ambalo ni la kuleta hata tofauti katika mioyo yetu. Na hivyo basi Roho wako Mtakatifu aweze akulifuata neno hili na kulitumia kwa mapenzi yako jinsi ambavyo uliweza kulitenga. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yohana 8 kuanzia mstari wa 21. Yesu akawaambia tena, ninaenda zangu, nanyi mtanitafuta, lakini mtakufa katika dhambi zenu. Niendako ninyi hamuwezi kuja. Ndipo wale Wayahudi wakasema, Je, atajiua? Je, hii ndiyo sababu wamesema niendako mimi ninyi hamuwezi kuja? Akawaambia, ninyi mmetoka chini, mimi nimetoka juu. Ninyi si wa ulimwengu, ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Wakamuuliza, wewe ni nani? Naye Yesu akawajibu, mimi ndiye yule ambaye nimekuwa nikiwaambia tangu mwanzo. Nina mambo mengi ya kusema juu yenu na mengi ya kuwahukumu, lakini yeye aliyenituma ni wa kweli, nami nanena na ulimwengu niliyoyasikia kutoka kwake. Hawakuelewa kuwa alikuwa akiwaambia juu ya Baba yake wa mbinguni. Mtakapokwisha kumuinua juu mwana wa Adamu, ndipo mtakapojua kuwa mimi ndiye yule niliyesema, na kwamba mimi sitendi jambo lolote peke yangu, bali ninasema yale tu ambayo Baba yangu amenifundisha. Yeye aliyenituma yu pamoja nami, hajaniacha, kwa kuwa siku zote nafanya mapenzi yake. Wengi waliomsikia akisema maneno haya wakamwamini. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wao wakamjibu, sisi tu wazao wa Abrahamu, nasi hatujawa watumwa wa mtu yoyote. Wawezaje kusema kwamba tutawekwa huru? Yesu akajibu, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hakai nyumbani anakotumika siku zote, lakini mwana hukaa nyumbani daima. Hivyo mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ninajua ya kuwa ninyi ni wazao wa Abrahamu, lakini mnatafuta wasaa wa kuniua, kwa sababu ndani yenu hamna nafasi ya neno langu. Ninasema yale niliyoyaona mbele za Baba yangu, nanyi inawapa kufanya yale mliyosikia kutoka kwa baba yenu. Wakajibu, baba yetu ni Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa wazao wa Abrahamu, mngefanya mambo yale aliyoyafanya Abrahamu. Lakini sasa ninyi mnatafuta kuniua, mtu ambaye nimewaambia kweli ile niliyosikia kutoka kwa Mungu. Abrahamu hakufanya jambo la namna hii. Ninyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu.
Wakamjibu, sisi si watoto wa haramu, tunaye baba mmoja, ndiye Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda, kwa maana nilitoka kwa Mungu na sasa niko hapa. Si kuja kwa ajili yangu mwenyewe, ila yeye aliyenituma. Kwa nini hamuelewi ninayowaambia? Ni kwa sababu hamuwezi kusikia nisemacho. Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, ninyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Lakini kwa sababu nimewaambia kweli, hamkuniamini. Je, kuna yoyote miongoni mwenu awezaye kunithibitisha kwa kuwa mwenye dhambi? Kama nawaambia yaliyo kweli, mbona hamniamini? Yeye atokaye kwa Mungu husikia kile Mungu asemacho. Sababu ya ninyi kutosikia ni kwa kuwa hamtokani na Mungu. Unaposoma kitabu chochote kile, unaweza kujua kiini cha yule mwandishi wa kitabu kile kwa mambo kadha wa kadha. Unaweza kujua kiini cha mwandishi yule utakapoona mada ya kitabu hicho, au unaposoma kitabu hicho kuna jambo ambalo huyu mwandishi atakuwa akirudia rudia, na hicho kitu ambacho mwandishi anashinda akirudia, hicho ndicho maana kuu ambayo huyu mwandishi alitaka kuzungumzia. Na Biblia hii kama kitabu kingine chochote kile kinatumia ule mfumo wa sanaa ya uandishi, na jinsi ambavyo Biblia iliandikwa ni ili kwamba mtu yoyote anapoisoma Biblia hii kupitia mambo kadha wa kadha ambayo waandishi tofauti waliweza kuyaandika, utaweza kuona kiini cha kifungu hiki ninachosoma ni nini haswa. Tunaposoma kitabu cha Yohana, tunajua ya kwamba Yohana aliandika kitabu hiki kwa sababu fulani. Na sababu hii ambayo Yohana aliweza kuandika kitabu hiki, aliweza kuisema kule mwisho alipomalizia katika Yohana mlango wa 20 mstari wa 30 na mstari wa 31. Anaonyesha jinsi ambavyo ndiyo katika kitabu hiki ameandika kuhusu miujiza ya Yesu Kristo na mambo ambayo Yesu Kristo alifanya, lakini anasema ya kwamba kuna mengine mengi ambayo Yesu Kristo aliweza kuyafanya na kuyatenda. Lakini haya machache ambayo Yohana ameandika katika milango hii 21 aliandika kwa sababu hii, na sababu hii ni mstari huo wa 31. Aliandika ili kwamba yoyote anayesoma, na haswa wale Wayahudi na hata sisi siku hii ya leo, tuweze kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye mwana wa Mungu, na kwa kuamini huku tupate uzima katika jina lake. Na hivyo basi hata sehemu hii ambayo tunasoma, Wayahudi hawa ambao Yesu Kristo alikuwa akiwazungumzia walikuwa na shida hii ya kukosa kumwamini Yesu Kristo, shida hii ya kuweza kuona mambo ambayo Yesu Kristo aliweza kuyafanya na kujua kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu, na kujua kwamba huyu ndiye Kristo ambaye manabii waliweza kutabiri angekuja. Na hivyo basi katika mlango huu Yesu Kristo sasa anazungumzia shida hii ya Wayahudi. Yesu Kristo anazungumzia na kuonyesha jinsi ambavyo hawa Wayahudi hawakuwa wamemwamini huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu wa kweli, kama Kristo, na anaweza kutoa ushuhuda wake mwenyewe. Lakini hata ushuhuda huu ambao Yesu Kristo anautoa, jinsi ambavyo tutaona, haukuwa ushuhuda wake tu mwenyewe, bali ulikuwa ushuhuda hata uliotoka kwake Mungu Baba. Mungu Baba aliweza kushuhudia kwamba huyu Yesu Kristo kwa yote yale aliyoyatenda, kwa yote yale aliyoyasema, yote haya yalidhihirisha kwamba yeye ndiye mwana wake wa pekee aliyependezwa naye na aliyemtoa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu.
Ni huyu Yesu Kristo ndiye ambaye alikuwa ametolewa kwa ajili ya wokovu wa wale Wayahudi ambao walikuwa wanatazamia Mwokozi. Na huyu Yesu Kristo pia ndiye yule ambaye ametolewa au alitolewa hata kwa ajili yetu sisi hivi leo kuweza kuokolewa. Na tutaweza kutazama mambo kadhaa tu katika kifungu hiki. Na jambo la kwanza ambalo ningependa tuweze kuangalia ni jambo hili ni kwamba kumjua Mungu Baba kwa kweli, kumjua Mungu kama Baba hupelekea kumjua Yesu Kristo kama mwana wake na Mwokozi ambaye Mungu alimtuma. Kumjua Mungu Baba kwa kweli kama Baba kunapelekea mtu kumjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na Yesu Kristo kama Mwokozi yule ambaye Mungu aliweza kumtuma. Wayahudi hawa, jinsi ambavyo tutaona, hawa Wayahudi walidai kwamba hawa walikuwa watoto wa Mungu. Walidai ya kwamba Mungu ni baba yao, lakini walikuwa wanakataa kumwamini huyu ambaye alitoka kwake Mungu. Walikuwa wanakataa kumwamini huyu ambaye Mungu alikuwa amemtuma kwa ajili ya wokovu wao. Unapotazama huo mstari wa 41 na 42, Yohana mlango wa 8, mstari wa 41 na 42, ninyi mnafanya mambo afanyayo baba yenu. Wakamjibu, sisi si watoto wa haramu, tunaye baba mmoja ndiye Mungu. Kwamba walijiona kwamba hawa walikuwa watoto wake Mungu. Lakini Yesu Kristo, tunapoendelea, Yesu Kristo anawaambia katika huo mstari wa 42, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda, kwa maana nilitoka kwa Mungu na sasa niko hapa, si kuja kwa ajili yangu mwenyewe, ila yeye alinituma. Ya kwamba huu ndio uliokuwa ukweli wa mambo, ya kwamba kwa sababu hawakuwa wamemwamini Yesu Kristo, kwa sababu hawakuwa wamemchukulia huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, basi imani yao kwa yule Mungu Baba waliyekuwa akisema haikuwa ya kweli, au kwamba hata huyu Mungu hakuwa baba yao kwa kweli. Na ndivyo ilivyo hata siku hizi za leo. Na wengi sana wanasema kwamba Mungu ni baba yetu. Hata kuna nafasi kadha wa kadha ambapo watu wanaambiwa tuweze kuomba ile sala ya Bwana. Na hapo wanaposema kwamba Mungu baba yetu, wengi wanasema kwamba Mungu ni baba yao, lakini ndani ya mioyo yao hawajaweza kumwamini huyu Yesu Kristo aliyetoka kwake Mungu. Na hivyo yoyote aliye katika nafasi hii, yoyote aliye katika namna hii, ni kama hawa Wayahudi ambao walikuwa wanasema kwamba hao ni watoto wa Mungu, lakini hawakuwa wamemwamini yule ambaye Mungu alikuwa amemtuma. Na Yesu Kristo aliweza kuwaonyesha kwamba kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu ya yale waliokuwa hata wakitaka kumfanyia yeye Yesu Kristo, walikuwa wanadhihirisha ya kwamba hawakuwa wamemjua Mungu kama Baba. Yalikuwa yanadhihirisha ya kwamba hawakuwa wamemjua au huyu Mungu hakuwa baba yao jinsi ambavyo walikuwa wanadai. Mistari kadha wa kadha hapo inazungumzia tu mstari wa 19. Yesu Kristo wanamuuliza mstari wa 19, ndipo wakamuuliza, huyo baba yako yuko wapi? Hebu tazama, wanamuuliza Yesu Kristo, huyo baba yako yuko wapi? Na huku mbele wanasema ya kwamba hao ni watoto wake Mungu. Yesu akawajibu, ninyi hamnifahamu mimi ni nani, wala hamfahamu baba yangu. Kama mngenifahamu mimi, mngemfahamu na baba yangu. Ya kwamba hawa watu kwa kuonyesha kwamba hawakuwa wanamfahamu Yesu Kristo, walidhihirisha ya kwamba hawakuwa wanamjua au wanamfahamu huyu Mungu kama baba yao. Kwa sababu huyu Mungu angekuwa baba yao, wangejua ya kwamba huyu Mungu ndiye baba wa huyu Yesu Kristo aliyekuwa akiwazungumzia. Mstari wa 27 bado inaendelea. 27, hawakuelewa kuwa alikuwa akiwaambia juu ya baba yake wa mbinguni. Hata Yesu Kristo anapozungumzia kuhusu yule aliyemtuma kwamba ni Mungu Baba aliyemtuma, Hawa kwa sababu hawakuwa wamemjua huyu Yesu Kristo, hata hawangeweza kujua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ametoka kwake Mungu Baba. 47 bado inazungumzia tu kuonyesha jinsi ambavyo ndio walidai kumjua Mungu kama baba yao, lakini hawakuwa wanamjua Yesu Kristo. 47, yeye atokaye kwa Mungu husikia kile Mungu asemacho. Sababu ya ninyi kutosikia ni kwa kuwa hamtokani na Mungu. Hiyo ndiyo iliyokuwa hukumu ya Yesu Kristo kuhusu watu hawa, kwamba kwa sababu hawakuwa wanasikia kile ambacho alikuwa akiwaeleza, ilidhihirisha wazi ya kwamba hawakutoka kwake Mungu. Ilidhihirisha wazi ya kwamba hawakuwa watoto wa kweli wa Mungu Baba. Na jinsi ambavyo tutaona baba yao alikuwa mwingine, hakuwa huyu Mungu ambaye ni baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi fikra na ufahamu wa watu hawa kuhusu Yesu Kristo hazikuwa za kweli, licha ya kwamba kila kitu kuhusu Yesu Kristo kama Masihi kilikuwa kimetabiriwa katika Agano la Kale. Utaona ya kwamba kuna mambo ambayo walisema kuhusu Yesu Kristo ambayo waliyasema tu jinsi ambavyo walidhania au jinsi ambavyo walimu wa sheria walikuwa wamewafunza, lakini si jinsi ambavyo Mungu alikuwa amewafunulia kuhusu Masihi huyu ambaye angekuja. Hebu turudi nyuma katika mlango wa 7 na mstari wa 27. Jambo moja tu ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba hawa watu hawakuwa na ufahamu wa kweli wa Yesu Kristo. Mlango wa 7 na mstari wa 27. Tunafahamu huyu mtu anakotoka, lakini Kristo atakapokuja hakuna yeyote atakayejua atokako. Hebu tutafakari maneno haya. Wakati huu ambapo Yesu Kristo anazungumza na watu hawa, Agano la Kale lilikuwa limekwisha kuandikwa, na hata hili Agano la Kale lilikuwa likisomwa katika sinagogi zao na hekalu lao. Na agano hili la kale lilikuwa limedhihirisha na kuonyesha wazi ya kwamba Yesu Kristo angezaliwa katika mji wa Bethlehemu, mji wa Daudi. Na hivyo basi haikuwa siri au halikuwa jambo fiche kwamba kule ambako Yesu Kristo atatoka kulikuwa kumedhihirika. Mika 5 kuanzia huo mstari wa 2 na wa 4 unazungumzia kwamba mahali ambapo Yesu Kristo angezaliwa au angetoka kulikuwa kunajulikana, lakini hawa kwa sababu hawakuwa na ufahamu wa kweli wa huyu Mungu Baba, basi ni kama ufahamu wao ulikuwa umefungwa, ufahamu wao ulikuwa umewekewa kama pazia, kutojua ya kwamba huyu Yesu Kristo ndiye yule Masihi aliyetabiriwa kwamba angekuja. Na mlango huo wa 7 bado mstari wa 42, kunapokuwa na mgawanyiko miongoni mwao, mlango huo wa 7 mstari wa 42. Je, maandiko hayasemi kwamba Kristo atakuja kutoka katika jamaa ya Daudi na kutoka Bethlehemu, mji alioishi Daudi? Tunaona kwamba maandiko yalikuwa wazi ya kwamba pale ambapo Yesu Kristo angezaliwa palijulikana, na ni kweli Yesu Kristo aliweza kuzaliwa mahali pale. Chochote kuhusu Yesu Kristo huyu kama Masihi kilikuwa kimekwisha kutabiriwa. Lakini hawa watu kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya kukaa ndani ya dhambi zao, ni kama ufahamu wao ulikuwa umepofushwa, licha ya kwamba hawangeweza kuelewa na kuamini huyu Yesu Kristo kama yule atokaye kwake Mungu. Bado katika mstari huo wa 7, mstari wa 31 na mstari huo wa 35, mstari huo wa 31, nao watu wengi wakamwamini wakasema, je, Kristo atakapokuja atafanya miujiza mikuu zaidi kuliko aliyofanya mtu huyu? Ya kwamba hata baada ya Yesu Kristo kufanya miujiza ile, bado hawakuwa wanamwamini, bado walikuwa wanatarajia mwingine ambaye labda angefanya miujiza mingine mikuu zaidi kushinda Yesu Kristo. 35, Wayahudi wakaulizana hao kwa hao, huyu mtu anataka kwenda wapi ambako hatuwezi kumfuata? Je, anataka kwenda kwa Wayunani ambako baadhi ya watu wetu wametawanyikia, akawafundishe Wayunani?
Ya kwamba Yesu Kristo alipozungumzia jinsi ambavyo angeenda kuuawa na kufa, hawa watu walifikiria kwamba Yesu Kristo alipokuwa akisema kwamba anaenda, kwamba alikuwa anaenda kwa wale Wayunani wengine. Na hawa Wayunani wanaozungumziwa ni wakati ule ambapo Warumi waliweza kuwavamia. Kuna wale Wayahudi ambao waliweza kutawanyika katika nchi tofauti tofauti. Na hawa Wayahudi walifikiri kwamba Yesu Kristo akisema kwamba anaondoka kwao, kwamba alikuwa akienda kwa wale Wayahudi waliokuwa katika mataifa yale mengine. Hawakufahamu ya kwamba Yesu Kristo alikuwa akizungumzia kuhusu kufa kwake. Na tunapotazama haya mambo na ufahamu wa Wayahudi hawa kuhusu Yesu Kristo, tunaona picha ya watu ambao kwa sababu ya kukaa ndani ya dhambi zao, kwa sababu ya kuendelea katika ugumu wa mioyo yao, Yesu Kristo hata anapofunuliwa kwao kama mwana wa Mungu, kwa kuzaliwa kwake na kwa miujiza yake na kila kitu, bado hawakumfahamu Yesu Kristo kama Mwokozi. Na ikiwa kwamba wangekuwa wamemfahamu Mungu kama baba yao kweli, jinsi ambavyo waliweza kudai, basi wangekuwa wamemfahamu huyu Yesu Kristo. Mathayo 11 na mstari huo wa 27, hapo Yesu Kristo anadhihirisha jinsi ambavyo ili kumjua Mungu Baba lazima umjue Mwana, na ili kumjua Mwana ni lazima umjue Mungu Baba. Hauwezi kusema ya kwamba unamjua Mungu Baba lakini haumjui Mungu Mwana au Yesu Kristo. Au hauwezi kusema kwamba unamjua Yesu Kristo aliye Mungu Mwana lakini haumjui Mungu Baba. Mathayo 11:27. Nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu. Hakuna mtu amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Tunapotafakari mambo haya na kutazama jinsi ambavyo hawa Wayahudi walikuwa wakimchukulia Yesu Kristo, ni dhahiri ya kwamba kwanza hawakuwa wamemjua Mungu Baba. Ni dhahiri ya kwamba kwa sababu hawakuwa wamemjua Mungu Baba, hivyo hawakuwa wamemjua Mungu Mwana. Mungu Mwana ambaye angeweza kuwafunulia huyu Mungu Baba. Na hivyo ndiposa waliendelea katika ugumu wao wa mioyo. Ndiposa hata tutaona kule mbele walitaka kumuua Yesu Kristo kwa sababu hawakumwamini kama Masihi. Na tunapotazama huyu Yesu Kristo ni nani na uhusiano wa Yesu Kristo na Mungu, Paulo anasema hivi katika barua yake kwa Wakolosai mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 15. Tukitazama uhusiano wa huyu Yesu Kristo naye Mungu Baba, Paulo anasema hivi kuhusu Yesu Kristo: yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ya kwamba unapomtazama Yesu Kristo ni kama umeweza kumwona Mungu Baba, kwa sababu asili yake Yesu Kristo na yale ambayo Yesu Kristo anataka kufanya, mapenzi yake, maisha yake ni kama yale ya huyu Mungu Baba. Na hivyo ukimtazama huyu Yesu Kristo na kumwamini, basi vivyo hivyo ni kama umeweza kumwamini huyu Mungu Baba. 16, kwa yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni juu ya nchi viliumbwa, vile vitu vinavyoonekana na vile visivyoonekana, kama ni vitu vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Kwamba ikiwa tunamjua Mungu Baba kama muumbaji, tutamjua Yesu Kristo kama pia aliyekuwa katika wakati huo wa uumbaji, na kwamba vitu vyote viliweza kuumbwa kupitia kwake huyu Yesu Kristo. Na tukiruka kidogo mpaka ule mstari wa 20, samahani, tusome 19. Kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba ukamilifu wake wote, ukamilifu wote wa Mungu Baba, ukamilifu wake wote wa kimungu uwe ndani yake. Huyu ndiye Yesu Kristo ambaye Wayahudi walikuwa wakimkataa. Huyu ambaye alikuwa mfano wake Mungu Baba. Huyu ambaye ukamilifu wa kiungu au huyu ambaye ndani yake ilimpendeza Mungu kwamba ukamilifu wote ukae ndani yake. Na ikiwa kwamba hata siku hii ya leo unasema ya kwamba unamwamini Yesu Kristo, lakini haujamjua Mungu kama Baba aliyemtuma kwa ajili ya wokovu wako mwenyewe, basi inaweza kuwa ya kwamba uko katika udanganyifu jinsi ambavyo hawa Wayahudi walikuwa. Inaweza kuwa ya kwamba imani yako haiko ndani ya Yesu Kristo wa kweli aliyetumwa naye Mungu Baba. Lakini kabla hatujaweza kutazama hilo, tuweze kutazama jambo lingine kwamba kizuizi kikubwa cha mtu yoyote yule kukosa kumjua na kumwamini Yesu Kristo na kumshikilia au kumwamini inatokana na ugumu wa mioyo yetu kwa sababu ya dhambi. Sababu kubwa au kizuizi kikubwa cha yeyote kati yetu kukosa kumtambua huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, kama aliye mfano wa Mungu, kama yule ambaye Mungu alipendezwa kuweka utimilifu wote wa kiungu ndani yake, ni ugumu wa mioyo yetu kutokana na dhambi. Hawa Wayahudi, hiki ndicho kilichokuwa kitu kikubwa kilichowafanya hao kukosa kumwamini huyu Yesu Kristo. Mambo haya ambayo yanafanya tuweze kukosa kumwamini huyu Yesu Kristo yanaweza kukuja katika namna tofauti tofauti, na yote ni dhambi. Lakini namna ambazo zinaweza kuja ili kwamba kiwe kizuizi kwetu kukosa kumwamini huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu ni kama vile labda tamaduni zetu, mambo ambayo tumefunzwa tangia tukue wachanga au tukiwa kule nyuma. Wayahudi hawa, jinsi ambavyo tutaona, walikuwa wamewekea fahari yao katika Abrahamu, na waliona Abrahamu kuwa mkuu zaidi, na wakaona ya kwamba hakuna mwingine yoyote mkuu kuliko huyu Abrahamu. Hata Yesu Kristo atakapowaambia kwamba kabla Abrahamu kuwa mimi niko, hawa wanamuuliza Yesu Kristo, wewe hata hujafikisha miaka 50 na unasema ya kwamba uliweza kumuona Abrahamu au ulikuwa nyuma ya Abrahamu. Kizuizi kikubwa cha kukosa kumwamini na kumjua huyu Yesu Kristo kama yule aliyetumwa naye Mungu kwa ajili ya wokovu wetu ni dhambi. Na dhambi hii, njia moja inayojidhihirisha ni hata katika tamaduni zetu na mambo ambayo tumekuwa tukiamini tangu kitambo, au hata siku hizi za leo, mafundisho potovu au ya uongo yanayodhihirisha au kuonyesha Yesu ambaye unaweza kuja tu kwake unapotaka baraka fulani. Mafundisho potovu ambayo yanaonyesha Yesu Kristo kama mpeanaji tu wa vitu, kama tu mpeanaji wa vitu. Nikitaka school fees ndio wakati ambapo nitamwendea Yesu Kristo. Nikitaka gari ndio wakati ambapo nitamwendea Yesu Kristo. Nikitaka hiki na kile ndipo ambapo nitamwendea huyu Yesu Kristo. Mafundisho haya potovu yanaondoa ile picha kamili ya Yesu Kristo kama mwokozi wa ulimwengu. Mafundisho haya yatafanya mioyo yetu iwe migumu hata Yesu Kristo anapodhihirishwa kwetu hivi leo kama mwokozi wa mioyo yetu, tunakosa kuona. Na zaidi ya mafunzo hayo ya uongo au potovu, hata sisi wenyewe fikra zetu za kawaida kama wanadamu, jinsi ambavyo tungependa mambo yaweze kukua, tunaangalia na kusema inawezekanaje Mungu kuniokoa mimi bila kufanya jambo fulani mimi mwenyewe? Hivyo ndivyo ambavyo tunafikiria kama wanadamu. Kuna msemo mmoja ambao unasema ya kwamba ukifanyia mtu jambo nzuri, pia mtu huyu atakufanyia jambo nzuri. Kwa Kiingereza, a good turn deserves another. Na hivyo tukiwa na fikra kama hizi, tukitazama picha hii ya kwamba wokovu ni kwa neema na ni bure, tutafikiria na kusema hili labda haliwezi kuwa kweli. Ni lazima nifanye jambo fulani ili kwamba Mungu aniokoe. Ni lazima nifanye jambo fulani ili kwamba niwe sawa na Mungu. Lakini huo sio ukweli wa neno lake Mungu. Tunapotazama hawa walimu wa sheria, walikuwa wameweka imani yao katika ile sheria ya Musa. Lakini hata sheria hii ya Musa ilikuwa ikimzungumzia Yesu Kristo. Lakini kwa ugumu wa mioyo yao hawakuweza kuona. Kwa ugumu wa mioyo yao kwa sababu ya dhambi hawakuweza kumuona huyu Yesu Kristo kama Mwokozi. Mlango wa 7 katika Yohana Yohana mlango wa 7 na mstari huo wa 47 inasema hivi: Mafarisayo wakajibu, je, nanyi pia mmedanganyika? Je, kuna kiongozi yoyote au mmoja wa Mafarisayo ambaye amemwamini? Huu ni wakati ambapo wale walinzi waliotumwa kumshika Yesu Kristo walipoenda kule na kusikiza jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa akifundisha, waliposikiza mambo ambayo Yesu Kristo alikuwa akisema, hawa waliweza kuona ya kwamba hakuna mtu mwingine anayezungumza kama mtu huyu. Kuna jambo la kipekee kuhusu mtu huyu, na hawakumshika. Na hivyo basi wanapokuja hawa Mafarisayo wanawauliza, je, nanyi pia mmedanganyika? Je, kuna kiongozi yoyote au mmoja wa Mafarisayo ambaye amemwamini? 49. Lakini huu umati wa watu wasiojua sheria ya Mose wamelaaniwa. Waliona ya kwamba kwa sababu watu hawa baadhi yao walikuwa wamemwamini Yesu Kristo, basi watu hawa ni kana kwamba hawakuwa wameishika sheria ya Musa. Na kwa sababu hawakuwa wameishika sheria ya Musa, basi walikuwa ni kana kwamba wamelaaniwa. Yote ambayo hawa Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa yakiyasoma kuhusu Yesu Kristo yalikuwa yanadhihirisha kwamba Yesu Kristo kweli alikuwa mwana wa Mungu, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao hawakuweza kumwamini. Ndiposa Yesu Kristo hata wakati mmoja katika mlango wa 5 wa kitabu hiki cha Yohana mstari wa 37 hadi 40 anaonyesha jinsi ambavyo haya maandiko yanamzungumzia kuhusu Yesu Kristo, lakini hawa hawataki kuja kwake na kumwamini ili wapate uzima wa milele. Na ndivyo ilivyo hata hivi leo. Kila Jumapili tunakuja kanisani na kusikia neno la Mungu likihubiriwa. Labda hata una Biblia yako na wakati mmoja au mwingine unapata nafasi ya kusoma neno hili, lakini kwa sababu ya ule ugumu wa moyo kwa ajili ya dhambi, unakosa kumuona huyu Yesu Kristo kama Mwokozi. Unakosa kumuona huyu Yesu Kristo kama aliye suluhisho la ile shida kuu ambayo iko ndani ya mioyo yetu. Hawa walimu wa sheria na hata hawa Wayahudi wengine walikataa kuamini ule ushuhuda wa Yesu Kristo kujihusu yeye mwenyewe. Na jinsi ambavyo nimesema, haukuwa tu ushuhuda wa Yesu Kristo kuhusu yeye mwenyewe. Sheria hiyo ya Mose ilisema kwamba ushuhuda wa mtu unaweza kukubalika ikiwa kwamba unaletwa na watu wawili. Na hapa Yesu Kristo hakujizungumzia yeye mwenyewe tu peke yake, bali Mungu Baba aliyemtuma alikuwa ameshuhudia kwamba kweli yeye ndiye mwana wake. Tunakumbuka wakati ule ambapo Yesu Kristo alikuwa akitoka katika maji alipobatizwa na Yohana, kwamba sauti ile iliyotoka mbinguni ilisema kwamba huyu ndiye mwana wangu ninayempenda, mfanye nini? Muamini, mtii. Huo ulikuwa ushuhuda wake Mungu kuhusu Yesu Kristo. Lakini watu hawa hawakuamini au hawakushikilia ushuhuda huu wa Yesu Kristo kujihusu yeye mwenyewe, na hata zaidi ya hiyo ushuhuda wake Mungu kumuhusu Yesu Kristo. Watu hawa, jambo ambalo lilifanya wakose kumwamini huyu Yesu Kristo ni kwa sababu hawakuwa na nafasi ya neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Hawakuwa na nafasi ya neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Mlango huo wa 8 mstari wa 30, wengi wa 37, samahani, mlango wa 8 mstari wa 37. Ninajua ya kuwa ninyi ni wazao wa Abrahamu, lakini mnatafuta wasaa wa kuniua kwa sababu ndani yenu hamna nafasi ya neno langu. Ikiwa kwamba mioyo hii yetu imejawa na mambo mengine ya ulimwengu huu, mambo ya kujinufaisha sisi wenyewe, mambo ya kujifurahisha sisi wenyewe, hatutakuwa na nafasi ya neno hili la Mungu ambalo litamdhihirisha Yesu Kristo kama yule Mwokozi wa pekee tunayehitaji. Haya mambo ambayo tutayajaza katika moyo yetu yataweza kwa wakati mwingine kutuonyesha jinsi ambavyo tuko kamili sisi wenyewe, labda jinsi ambavyo hata hatuhitaji msaada mwingine wowote ule. Watu hawa, kizuizi kilichowafanya kukosa kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi, kwa sababu ndani ya mioyo yao hawakuwa na nafasi ya neno la Mungu. Hawakuwa na nafasi ya kuweza kujua kwamba neno hili kweli limetoka kwake Mungu na limezungumziwa kwetu sisi, na tuna jukumu la kuweza kuliamini. Zaidi ya hiyo, au jambo ambalo lilidhihirisha kwamba watu hawa hawangeweza kumwamini Yesu Kristo ni kuwa hawakuwa watoto wa Mungu wa kweli. Hawakuwa watoto wa Mungu wa kweli. Huo mlango wa 8 mstari wa 47. 47 inasema hivi: yeye atokaye kwa Mungu husikia kile Mungu asemacho. Sababu ya ninyi kutosikia ni kwa kuwa hamtokani na Mungu. Hiyo ndiyo sababu kuu ya wengi hivi leo kukosa kuona maana ya neno lake Mungu, kukosa kuona maana yake Yesu Kristo, kwa sababu kwanza mioyo yao haijazaliwa upya ndani yake Mungu, hawajafanywa watoto wake Mungu. Ikiwa kwamba wewe si mtoto wa Mungu, kwa kawaida hautakuwa na ile tamaa ya kutaka neno hili la Mungu au kutaka kile ambacho kinatoka kwake Mungu. Na hivyo basi, kwa kushikilia tamaduni zao, fikra zao, kwa kuweka mambo mengine ambayo hayakuwa ya kweli ndani ya mioyo yao, watu hawa hawakuweza kumuona Yesu Kristo kama yule Mwokozi aliyetumwa. Watu hawa hata waliweza kumkataa na kutaka kumuua, jinsi ambavyo mstari huo wa 55 unasema. Na ukweli wa neno la Mungu ambao sisi sote tunapaswa kufahamu ni huu, ya kwamba wote watendao maovu, wote waishio katika dhambi ni watoto wa Shetani. Wote waishio katika utakatifu na kuendelea katika utakatifu ni watoto wa Mungu. Hakuna katikati hapa kwamba ninaweza kuwa mtoto wa Mungu na ninaweza kuwa mtoto wa Shetani. La hasha. Ikiwa kwamba imani yetu iko ndani yake Yesu Kristo, basi hata licha ya kuwa dhambi iko katika ulimwengu huu na bado katika miili yetu, tutakuwa tukipigana nayo, itakuwa chukizo kwetu kwa sababu tumezaliwa upya. Na tunaposoma kwa ufupi tu waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, 1 John 3 mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 na wa hadi wa 9. Watoto wapendwa, mtu yoyote asiwadanganye. Kila mtu atendaye haki ana haki kama yeye alivyo na haki. 38. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi. 9. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Huo ndio ukweli ambao unaweza kutuonyesha hali yetu dhahiri. Ikiwa kwamba tunaendelea katika dhambi, ikiwa kwamba tunaendelea katika maisha ya uovu, ikiwa kwamba hatuna ile tamaa ya kupigana na dhambi, na dhambi si chukizo kwetu, basi sisi si watoto wa Mungu. Ikiwa kwamba dhambi ni chukizo kwetu na tunatafuta kila namna ya kupigana na dhambi, basi hiyo ni dhahiri kwamba sisi ni watoto wake Mungu. Na imani hii ya kweli ndani ya Yesu Kristo ni ile inayotokana na kumjua huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, na zaidi ya hiyo yule aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndiyo imani ya kweli ndani ya Yesu Kristo iokoayo. Tunaposoma mstari huo wa 29, 28 hadi 30, Yohana 8 mstari huo wa 28 hadi 30. Kisha Yesu akawaambia, mtakapokwisha kumuinua juu mwana wa Adamu, ndipo mtakapojua kuwa mimi ndiye yule niliyesema, na kwamba mimi sitendi jambo lolote peke yangu, bali ninasema yale tu ambayo Baba yangu amenifundisha. Yeye aliyenituma yu pamoja nami, hajaniacha, kwa kuwa siku zote nafanya mapenzi yake. Na hebu tazama huo mstari wa 30. Wengi waliomsikia Yesu akisema maneno haya wakamwamini. Ya kwamba tunaweza kumwamini Yesu Kristo tu kama Mwokozi kwa kweli.
Tukitambua kuwa ni yule ambaye aliinuliwa msalabani au alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na nieleze kwa ufupi tu kwa nini hii ililazimika kufanyika. Mapenzi yake Mungu kumtuma Yesu Kristo hapa duniani ilikuwa ili kwamba Yesu Kristo aje kuwaokoa watu wake. Na ilikuwa kwamba Yesu angewaokoa watu wake kupitia kwa njia ya kifo chake msalabani. Na Mungu alimtoa huyu Yesu Kristo kama dhabihu au kama sadaka kwa njia ya imani, sadaka ambayo inaleta upatanisho kwetu sisi, jinsi ambavyo ilikuwa katika Agano la Kale, kwamba huyu kondoo ambaye angeletwa na kuweza kuwekelewa mikono juu yake, na ikiwa kwamba angetolewa kama sadaka, basi hao wana wa Israeli wangepata msamaha wa dhambi. Huyu Yesu Kristo sasa alikuja kama mwana kondoo wa Mungu, sadaka iliyo kamilifu ya Mungu, na wote wanaomwamini wanapata uzima huu wa milele. Na yalikuwa ya mapenzi ya Mungu Baba ili kwamba Yesu Kristo alipokuja hapa duniani kumchubua na kumfanya ateseke, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye aliyekuwa sadaka yetu ya hatia. Yesu Kristo ndiye aliyekuwa sadaka yetu ya upatanishi. Yesu Kristo ndiye aliyekuwa sadaka yetu ya hatia. Bila kifo cha Yesu Kristo, bila kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo, hatungepata msamaha huu ambao tunaupata sasa hivi. Na hivyo basi, kupitia kwa majeraha yake Yesu Kristo, kupitia kwa mateso yake Yesu Kristo, Nabii Isaya anasema ya kwamba tumepata kupona kutoka kwa dhambi zetu. Ilimbidi Yesu Kristo apitie mambo haya ili kwamba tupate huu wokovu aliouleta. Na tunapokuwa na ufahamu huu wa Yesu Kristo, basi tunaweza kuwa na imani ya kweli ndani yake. Na mwisho, wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo ni wale wanaoendelea ndani ya Yesu Kristo, au wale wanaodumu katika neno lake, wale wanaodumu katika ukweli wa neno lake Yesu Kristo. Unaposoma kifungu hicho utaona ya kwamba hata licha ya wengine kumwamini wakati huo, baadaye kuna wengi walioenda, waliomwacha. Jumapili iliyopita tuliweza kuona jinsi ambavyo wengi baadaye waliweza kumwacha, lakini wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo ni wale wanaodumu katika neno lake na kuliamini na kuishi maisha yanayoambatana na neno hilo. Hayo ndio ambayo Yohana anasema katika mstari huo wa 31 na 32. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu au mkiendelea katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Huo ndio ukweli ambao unaweza kutuweka huru, kwa kuendelea ndani ya imani hii ya kweli kwa Yesu Kristo, kumjua huyu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliyetumwa naye Mungu Baba ili kwamba aje na kujitoa au kutolewa kama sadaka ya hatia, sadaka ya upatanisho kwetu sisi wanadamu waovu, naye Mungu aliye mtakatifu. Yohana katika barua yake ya pili ina kifungu tu kimoja, 2 John mstari huo wa 9 anasema hivi: mtu yoyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha, yeye hana Mungu. Yeyote anayedumu katika mafundisho ana Baba na Mwana pia. Na kwamba unapodumu katika mafundisho haya ni kama wewe kusema kwamba kweli nimemwamini huyu Mungu Baba kama Baba wa Mwokozi wangu Yesu Kristo. Na hivyo unaye Yesu Kristo na pia unaye Mungu Baba ndani yako. Na tunapotamatisha, mambo tu ya kuweza kutafakari. Na jambo la kwanza, kutokana na haya yote ambayo tumeweza kuyaona, haswa kuhusu hawa Wayahudi, je, inaweza kuwa ya kwamba umekuwa ukiishi maisha ya kusema kwamba Mungu ni baba yako, lakini kwa kweli huyu Mungu si baba yako, kwa sababu haujaweza kumwamini huyu Yesu Kristo aliye mwana wake?
Ikiwa kwamba hii ndiyo hali yako, kuna tumaini hata asubuhi hii ya leo, jinsi ambavyo tumeweza kusoma. Na tumaini hili ni kwamba Yesu Kristo aliweza kudhihirishwa ili kuweza kuharibu kazi ile ya shetani, ili kuweza kuondoa dhambi. Na ikiwa kwamba imani yako itakuwa ndani ya Yesu Kristo, hata asubuhi hii ya leo utaweza kufanyika mwana wa kweli wake Mungu, na utakuwa naye Mungu Baba na Mungu Mwana ndani ya moyo wako. Na ikiwa kwamba umeweza kumwamini huyu Yesu Kristo, umeweza kumuokolewa, umeweza kuokolewa. Je, umeweza kuona jukumu la kudumu katika neno hili wewe mwenyewe kwanza, kutafuta kila njia, kila nafasi ya kuweza kulisoma neno hili, kuweza kupata ufahamu wa neno hili? Na zaidi ya hiyo, umeweza kupata jukumu hata la kuweza kuwafundisha wengine wale walio kwenye giza, ili kwamba waweze kujua ukweli huu na waweze kuwekwa huru. Hilo ndilo jukumu la kila Mkristo aliyeko hapa siku hii ya leo. Na uzima wa milele ni huu, kumjua Mungu Baba aliye wa kweli na kumjua Yesu Kristo ambaye Mungu Baba aliweza kumtuma. Atuombe. Mungu Baba yetu, ni furaha kwamba tunaweza kukuita Baba yetu kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo aliyefanyika sadaka ya dhambi zetu. Yesu Kristo ambaye kwa kifo chake na kumwagika kwa damu yake, ghadhabu yako juu yetu kwa ajili ya dhambi iliweza kuondolewa. Ule uhasama au ule ukuta uliokuwa kati yetu sisi na wewe uliweza kuondolewa. Na sasa yoyote yule ambaye imani yake iko ndani ya Yesu Kristo ana furaha na tumaini la uzima wa milele, furaha na tumaini la kuwa nawe Mungu Baba na Yesu Kristo mwanao ndani ya moyo wake. Maneno haya yaweze kutufanya kujichunguza zaidi na kuona kama kweli imani yetu ni ya kweli ndani ya Yesu Kristo, na kuona kama kweli hata kupitia kwa imani hii tumeweza kuwekwa huru kutokana na dhambi na utumwa wa dhambi. Yaweze kutuonyesha kwamba tumaini la pekee la wokovu kwa mwanadamu yeyote yule ni Yesu Kristo. Tunaomba kuwa utatusaidia tuwe wale walio na nafasi ya neno lako ndani ya mioyo yetu, kwamba mioyo yetu kila wakati itakuwa wazi kulipokea neno lako. Hatutakuwa wagumu wa mioyo kwa kusema ya kwamba tunajua hili na hatuwezi kuambiwa hili, bali tutakuwa wanyenyekevu na kutaka kufundishwa kila wakati na hata kukua wale ambao watatumia kila nafasi kuweza kufundishwa na hata kuwafundisha wengine kuhusu ukweli huu, ukweli huu uletao uzima wa milele. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.